Ninaitwa Julius Charles Ngeleki, ni mzee wa kanisa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nilipokea kwa masikitiko sana msiba wa huyu ndugu Upendo Danda. Upendo Danda ni kiongozi katika kanisa letu, ni shemasi na pia ni mwimbaji wa kikundi cha Praise and Worship kanisani. Tukio jinsi lilivyotokea kwa kweli ni kwa masikitiko sana. Alikuwa amepakizwa kwenye pikipiki na rafiki yake pamoja na mjomba wake. Sasa wakati wanarudi nyumbani kutoka mjini, nyuma kulikuwa na lori linawafuatia. Lori lile lilikuwa na safari ya kwenda Mwanza. Wakati wanataka kukata kona kuingia sasa kwenye barabara ya kwenda nyumbani kwao, ndipo walipogongwa na lori hilo, wakafariki wote watatu hapo hapo. Tunawashukuru sana watu wa idara ya zimamoto, walikuja wakawasaidia kuwabeba na kuwapeleka hospitali mochwari. Lakini pia barabarani pale walimwaga maji kufuta ile damu iliyokuwa imetapakaa pale barabarani. Asanteni sana jamani.
Pengine taarifa za awali zinasema kwamba kabla ya tukio marehemu alikuwa anatokea wapi na alikuwa maeneo gani?
Kabla ya tukio, marehemu alikuwa kwenye duka lake la mbao. Alikuwa anapanga mbao. Alipomaliza kupanga mbao pamoja na mjomba wake ambaye ndiye muuzaji wa hilo duka, walipakizana kwenye hiyo pikipiki na rafiki yao. Wakati wanarudi sasa nyumbani ndio wakapata hiyo ajali.
Kwa ufupi, kama kanisa mnaeleza vipi maisha ya marehemu, jinsi ambavyo alikuwa akishirikiana na waumini wengine katika kazi ya Mungu?
Maisha ya kijana ni mazuri kanisani. Alikuwa ni mtu wa Mungu, mpenda amani, hana vurugu ya aina yoyote, ni kijana mzuri kwa kweli. Kama kanisa alikuwa amefata imani ya kanisa na imani ya Bwana wetu Yesu Kristo kikamilifu kabisa. Ndiyo.
Pamoja na ambayo yametokea, sisi ambao tumebaki kama waumini lakini pia kama jamii, unatuambia kitu gani?
Sisi ambao tumebaki duniani sasa kabisa, kitu cha msingi ni kujiandaa na safari, kwa sababu hatujui siku yoyote ile inaweza ikatokea ukachukuliwa ukaenda. Sasa umeandaaje maisha yako kwa ajili ya kuonana na Bwana Yesu? Umejiandaaje? Kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae, watu wa Mungu, tuhakikishe ya kwamba tunasimama katika imani kikamilifu, ili kusudi siku linapotokea la kutokea, basi wewe unaenda moja kwa moja.
Familia mnaambia nini katika kipindi kigumu?
Familia kwa kweli, dada yangu huyu ninamkabidhi kabisa kwa Bwana Yesu. Anatakiwa asimame na imani, ajitie nguvu, ajitie moyo. Ni kweli kulia ni sawa, lakini ahakikishe kwamba halii kama mtu asiyekuwa na matumaini, aliye kama mtu mwenye matumaini.
Tumefanya kazi na marehemu Upendo Danda. Yeye wakati huo mimi nahamia Geita, nilimkuta akiwa katika idara ya local government. Kwa kweli katika kazi, mnapokuwa katika ofisi moja, kunakuwa na mwingiliano wa majukumu. Wakati mwingine kuna taarifa ambazo lazima mtashare kati ya idara moja na idara nyingine. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku ilikuwa ni lazima tunashirikiana. Upendo Danda kwa kweli alikuwa ni mtu mmoja muungwana sana. Alikuwa ni mtu mpole, alikuwa ni mtu wa watu. Kwa kweli tulishirikiana vizuri, tulikishirikiana kwa karibu, hakukuwa na tatizo lolote. Jana mimi nikiwa kanisani, nilipotoka nikaona kuna simu ambazo nimepigiwa. Kwa hiyo nilipopiga ile simu, alikuwa ni afisa elimu taaluma mwenzetu ambaye tulikuwa naye hapa, lakini sasa hivi amehamishiwa Simiyu, ndo alinipigia simu. Nilipotoka kanisani nikampigia simu, ndo akanipa taarifa ya kwanza kwamba Upendo Danda amefariki pamoja na Meo na ndugu yake wakiwa wamepata ajali ya kugongwa wakiwa kwenye pikipiki na semi-trailer. Kwa kweli nilishtuka sana. Unajua, katika hali ya kibinadamu Yaani huwa tunategemea labda mtu akiugua kwa muda mrefu nini, lakini vifo hivi vya ghafla ambavyo mnaachana Ijumaa mkitegemea Jumatatu mnakutana ofisini, alafu unasikia ghafla mwenzenu amepata ajali amefariki. Kwa kweli ni kitu ambacho unapata mshtuko. Kwa kweli nilipata mshtuko mkubwa, nikakaa pale nikafikiria, nikaona kwa kweli maisha yetu wanadamu tunatakiwa wakati wote tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hatujui siku wala saa ambayo tunaweza tukaondoka hapa duniani.
Asanteni sana, asante studio. Naomba wale ambao tunaongoza watu kwenda kupata chakula.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.